Ni DJ Cyro ndani ya CYROO TV. Na venye unaona tuko ndani ya Kaplong. Tuko ndani ya Kaplong inside Bomet County. Mazee tunataka tuchambue tuone hii siasa.
Siasa inapeleka
Hii siasa kila mtu anasema sijui oh, Bomet ni hot, Bomet ni hot, Bomet ni hot. Tunataka kujua hii siasa ni nini inaendelea huku na hii siasa. Bro ni aje?
Niko fine aje?
Wewe unasikiaje hii siasa? Hii siasa ya Bomet unasikia kumewaka.
Hey, siasa imewaka, imekaa mbaya, iko locked aje.
Kwa locked mbaya. Kati ya Barchok na Isaac Ruto, wewe unaona aje?
Na kulingana na mimi hao watu wote ni ndovu, ndovu ni kuu, mnaelewa. Ndovu ni mbili hapa, lakini kuna fahari inaumia baadaye, si ndio? So kuna ndovu moja lazima ing'olewe pembe. So hapa tuje saa hii tuko 50-50. Ukipita kila mahali unasikia ni tarehe tarehe kidogo hivi, ni Barchok fresh. So hizi tano fresh na tarehe tarehe iko 50-50.
Kwa 50-50.
Lakini tujiende hizo side za ndani ndani tusikie wanasema aje, but huku within tao hivi iko 50-50, anapata hapa 5-5.
Sasa we unajua kati wanasemaga vita ya fahari wawili nyasi umia. We unaona wananchi wanaweza umia juu nyasi hapo ni wananchi.
Nyasi umia. Sasa hii kwa sisi nyasi itaumia kwa sababu si unaona sisi sahii tuko 50-50. So kuna zile hiyo fahari ni mbili, sasa tutumie hata fahari. Fahari ni mbili. So hapa sahii tunajua fahari zenye zinapigana peke yake hizo ndo zitaumia.
Yeah, oh. So ni fahari wenyewe wataumia.
Wataumia tu sasa.
Haya, na tukisonga huko juu kati ya Azimio na Kenya Kwanza.
Huko sasa huko ni kumoto kulingana na mimi. Hapa hii base yetu hii Kaplong hivi ukitembea ufike Sotik, Kericho, hapa mahali tumesikia sana sana. Nani ako juu? Kenya Kwanza iko fine.
Iko fine. Naona wewe unaona inaweza leta hii mabadiliko inasemekana?
Na kwa sahii kwa siasa si unajua siasa ni siasa. So let him tunamteza mpea chance tusikie anadai aje, lakini tumesema Kenya Kwanza.
Wazi wazi wazi.
Akichukua tu hivi tujue what next huko mbele.
Wazi wazi. Aje? Ni aje mzito?
Poa sana kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gaston Olewe.
Karibu sana kwenye CYROO TV.
Yeah. Ni
So nataka kukuuliza siasa saa hii imeshika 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 mbaya. Siasa ya Bomet County kila mtu anaiona, kila mtu anasema ni ngumu. Wewe unaiona aje?
Upande wa siasa Bomet County, kuna challenge kubwa sana kwa upande wa ugavana. Gavana ambaye anakalia saizi Barchok inabidi atie bidii sana, manake huyu jamaa yule former governor pia kuna vile anakaa na design nyingine tofauti. So hapo kuna challenge kubwa sana.
No.
Alafu tukienda upande wa MCA pia naona story ya suti raundini kama itawaka.
Ni kama haifanyi.
Haitafanya mambo ya suti, mambo ya suti sioni kama itafanya because upande wa Chemagel Ward naona kuna jamaa yuko independent ambaye sitasema jina yake, pia naona pia yuko juu sana, moto kabisa, ana mayouth wengi sana.
Iko juu moto.
Yeah, hiyo ndio challenge iko kwa Bomet County. Yeah.
Wanasemanga vita ya fahari wawili nyasi umia. Wewe unaona wananchi wanaweza umia juu hapo nyasi ni wananchi.
This time round naona ni kama watu wametanuka tanuka ile story ya ati nyasi kuumia, sioni kama naona yani watu wana preach to peace hapa Bomet. Naona hata juzi last week kulikuwa na wale watu wanasema walikuwa wanadai aje ati kura si wadui. So naona ni kama fali wawili watapigana raundi, lakini hao wenyewe ndio wataumizana huko juu. Sisi hatuna shida hapa kabisa.
Ni aje bro?
Fresh bwana.
Karibu sana kwenye CYROO TV.
Yeah, thank you.
Sasa bro, mimi nauliza hii siasa ya Bomet unaiona aje?
Siasa ya Bomet si mbaya. Watu wa Bomet si watu wabaya. Yeah.
Wanasemaga vita ya fahari wawili nyasi umia. Kati ya Mheshimiwa Barchok na Mheshimiwa Isaac Ruto, wewe unawaona aje?
Unajua huyu mwenye yuko sahi hatukumpigia kura Barchok.
Barchok, ehe.
Sasa mwenye alikuwa anaitwa Isaac Ruto. Sasa bado atawin tena.
Oh.
Yeah, ni mkali.
Ni mnoma? Wewe unaona anaweza leta maendeleo, anaweza rudisha maendeleo.
Alikuwa amejaa anza maendeleo huku, akanua kiwanja ingine, alikuwa anataka ajenge Zech pale. Ni vile tu alishindwa.
No. Haya, na nikikurudisha kwa gharama ya maisha saa hii imeenda juu.
Ai.
Imeenda juu mbaya sana.
Tangu nizaliwe sijawahi ifikia hapa kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa hii unga unanunua pesa ngapi?
220.
220.
Eh.
Hiyo inatoshana na nini?
Inatoshana na, unajua kitambo tulikuwa tunanunua unga. Hiyo ingekuwa kilokoro 3 sasa.
This is Kipkorir Cheruiyot Dan, aspiring MCA Chemagel Ward, Sotik Constituency, Bomet County. I want to urge my supporters to subscribe to Cyroo TV. Every hustle matters.
I'm Bett Kiprotich Bernard, aspiring MCA Chemagel Ward, Sotik Constituency, Bomet County. I'm urging all my supporters to subscribe to Cyroo TV.
Mazee, thanks so much for believing in me. Mazee, mi siwezi waangusha, nitakeep kuwaletea vitu moto moto each and every day mazee. Ni vitu tu zinakuwa zimeenda shule mazee. Ma interview zingine wazimu wazimu. Just make sure umesubscribe na uturn hiyo bell, weka hiyo bell, notification bell, make sure umeiturn on each and every time tuna post content inakufikia mazee, unakuwa the first one kuwatch. After umewatch, make sure una comment, useme hapo unataka nani kwa show. Mimi nita make sure nita work hard. Najua ni ngumu ndio, lakini nita work hard ni make sure nimeleta ule msee mwenye umesema tumlete.